Usiku wa kuamkia leo nimekuwekea moja kati ya taarifa ambayo ilichukua nafasi kwa kiasi kikubwa sana huku mitandaoni, ambayo inamuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea kwenye record label za WCB wa kuitwa Zuchu kutangaza kupotelewa na begi lake ambalo lilikuwa na vitu mbalimbali zikiwemo nguo za madensa wake pamoja na yeye mwenyewe binafsi, na alikuwa tayari ameshaziandaa kwa ajili ya kuweza kufanya show katika ugaji wa tunzo za Trace Awards ambazo zimefanyika usiku wa kuamkia leo kutokea kule nchini Rwanda. Sasa huku mtandaoni ikiwa kuna baadhi ya watu ambao bado hawaamini kama Zuchu amepotelewa na begi lake, na wengi wakisema kwamba labda Zuchu anamuiga bosi wake kuweza kutengeneza kiki kama ambavyo Diamond Platnumz siku kadhaa ambazo zimepita alisema kwamba anaumwa, kumbe alikuwa haumwi, na wengi wakaweza kukanusha kwamba Diamond alikuwa anatengeneza kiki fulani hivi ili mambo yake yaende. Na huku kwa upande wa Zuchu, kwa kile ambacho ameweza kukitangaza usiku wa kuamkia leo kwamba amepotelewa na begi lake, wengi wanasema kwamba naye pia anatengeneza kiki vile vile na sio chengine, na wengi wakijiuliza inakuwaje sasa mnaondoka na usafiri wa private jet na baadaye mnakuja kutangaza kwamba mmepotelewa na begi lenu, inakuwaje kwaje hapo? Na wengi kama hawajamuelewa Zuchu kwa kile ambacho wameweza kukizungumza kwamba amepotelewa na begi lake. Sasa kwa wale ambao walikuwa bado wana doubt kwamba Zuchu anatengeneza kiki, majibu yametolewa na mheshimiwa mbunge kutokea kule Morogoro, Babu Tale, ambaye pia ni meneja wa msanii Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kwenye show za kimataifa anakuwa anamsimamia Zuchu kutokea kwenye record label za WCB. Kuna mengi ambayo amezungumza kwenye moja kati ya interview ambayo ilikuwa ikimwonyesha Babu Tale akifanyiwa mahojiano na Adamu Mchomvu pamoja na Amina Ali. Hawa ni waandaji wa kipindi cha XXL kutokea pale Clouds FM. Kuna mengi ambayo Babu Tale amefunguka kwenye video hii na kuelezea jinsi ambavyo amemshuhudia Zuchu akiangusha machozi na kuangua kilio baada ya begi lake kuweza kupotea. Lakini pia vile vile amezungumza kile ambacho kilikuwemo katika begi la Zuchu ambalo limepotea. Na zaidi ni kuachia hichi kipande kifupi cha video na kisha uweze kumsikiliza Babu Tale akizungumzia experience ambayo ameipata baada ya kuweza kumshuhudia Zuchu akiangua kilio. Na ukiangalia ndio hivyo, walikuwa wamesalia masaa machache Zuchu kuweza kufanya show katika ugaji wa tunzo za Trace Awards ambazo zimefanyika usiku wa kuamkia leo siku ya Jumapili kule nchini Rwanda. Endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kila siku na kila wakati.
Unajua sisi tumekuja, ilikuwa tuje jana mchana, lakini flight ambayo sisi tumeletewa, sisi tumekuja na private jet ambayo ikafika Tanzania saa 3 usiku. Kwa hiyo tukaondoka kama saa 5:30. Kwa hiyo tumefika hapa saa 8. Mabegi yale, begi la Zuchu likabakia. Mimi sijawahi kumanage, hatujui wapi.
Imebaki da.
Sijawahi kumanage msanii wa kike for sure. Nime experience kitu kipya leo, analia mbele yangu. I was like, wewe vipi wewe? Hem, tulia, unapata. Hivi ninavyokuambia nimetoka madukani. Unajua nipende tu kusema kwamba Tanzania tuna nguo na tuna machaka. Born to shine. Tanzania tuna nguo bro. Masaa 3 ndo tunarudi.
Mnatafuta nguo, mmefanikiwa?
Tuombe Mungu.
Mmefanikiwa kupata nguo ya performance?
Tuombe Mungu, nasema kama atapendeza.
Lakini hata hivyo kama Wasafi, wasanii wawili unao wako nominated, wana perform kwenye stage, ni tuzo za kwanza kuwahi kufanyika za Trace. Hiyo inakufanya ujisikiaje leo na kwa historia ya muziki wa Tanzania pia?
Kiukweli mimi sitazami tu kama Wasafi, natazama kama hii ingekuwa siku moja Trace ingefanyika Tanzania ingekuwa kubwa sana kwetu. Angalia nje kuna mvua eh? Mambo ndani yanaendelea eh? Apigiwi simu mganga wala ni kufunga mvua kwa sababu anafanya kila kitu. Mwana FA na timu yako kamkalie Mama Samia, tunaomba kitu kama hiki. Always you are saying that. Leo kuna mvua Hamisi. Na mimi ninayeongea hivi alhamdulillah ni mjumbe wa kamati ya ambayo FA anawakilisha, na nimekuwa nikisema hata kwenye kamati tunatakiwa tufanye kitu tuwe nacho kama hiki. MTV wanatamani kuja, Trace unaona wanatamani kuja, sijui Madude Kibao wanatamani kuja. Na sisi wenyewe angalia nchi nzima media ambayo ilikuwepo hapa ni Clouds. Alafu angalia kesho wachambuzi wataanza pale, Diamond hajavaa nguo nzuri.
Ulikuwepo? Mimi niwapongeze sana Clouds, for the first time unafika kwenye tuzo, unaona media ya nyumbani imekuja inawapokea vizuri, lakini urudie tena, huku hakuna nguo. Born to Shine, fungua duka hapa.
Hapo hapo kabla hajamaliza, kabla bora ni enjoy na gbenda gbende gbende gbende.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.